Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Show ya Wasafi bwana, wamekwambia kwamba tumewasha. Na this week walikuwa, I mean last week kwa kweli ilikuwa ni Jumamosi, waliweza kukiwasha kule mkoani ama jijini Arusha, na walikinukisha kweli kweli timu nzima ya WCB, lakini pia timu nzima ya presenters, lakini ya media nzima ya Wasafi pia walikuwepo kule, lakini pia baadhi ya wasanii wa nje ambao sio WCB pia walihusika, kama vile Jux, GIGY Money, nimewataja hao kwa sababu ndio walionifanya nisogee hapa na nikusogezee story. Kuna mapicha picha fulani ambayo yanaendelea kutembea kunako mitandao ya kijamii, na picha hizo zimeweza kuzua gumzo. Basi tunataka tumalize utata, picha hizo zinahusiana na nini? Picha hizo zinaonyesha mtoto mzuri GIGY Money pamoja na kijana mtanashati Juma Jux wakiwa basi katika mapozi fulani hivi ya kimahaba, tena mahaba mazito mazito kama ambavyo unamjua Gigi wako peshe, akitaka lake linakuwa hivyo yani. Sasa picha hizo zimezua mijadala, watu wakisema kwamba kuna kitu, watakuwa shamalizana huko Arusha, tusubiri ngoja waende Mwanza itakuwa vipi, kwa kuwa tunajua show hili linahamia kule mkoani Mwanza na wanaenda kukiwasha tena. Sasa picha hizo katika kuzua gumzo, pia GIGY Money ameweza kuposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na mkisi Juma Jux Nzeni, akaandika hivi na log out. Sasa maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuyatoa katika picha ile ya GIGY Money basi yaliweza kuthibitisha labda kuna kitu hapo. Watu wameweza kudoubt na kuuliza kwamba kuna nini. Mmoja anasema kwamba Juma anatia huruma, hebu mliwaze liwaze tu. Lakini huyu anasema kama kapo vile Gigi akikutongoza usikatae, mfanye we king wako. Lakini huyu mwingine hapa yeye anasema yani zama kabisa kwa huyo jamaa, kwa kuwa sasa hivi ana mawazo, hata ukimpa haya bado aridhiki, anahitaji mtu wa kudumu naye, itakuwa poa aache kulialia. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, lakini Gigi hakuishia hapo, pia aliweza kuposti picha nyingine pia akiwa na huyo huyo Juma Jux katika location hiyo hiyo, lakini pia katika mavazi hayo, and then akaandika I hate when people compare me with others, I have my own DNA. Ehe, sasa watu wametiririka kweli kwa ile posti ambayo na caption ambayo ameweza kuiandika bidada GIGY Money. Watu wanasema kwamba yeye ameziposti hizi, wanamuuliza kwamba Juma Jux ameposti hizi. Basi mimi nikusogezee tu nikwambie kwamba Juma hajaposti kitu chochote mpaka sasa hivi. Picha ni kali kweli kweli, lakini hajaweza kuposti katika ukurasa wake, hata Insta story yake hajaweza kufanya hivyo. Lakini mwingine huyo hapa yeye anasema kwamba yani wewe haya bwana, lakini anasema kwamba watu wameweka tu emoji nyingi nyingi za kuonyesha kwamba ni upendo. Huyo hapa anasema ndo unajichetua kwenye vifua vya watu, ngoja akukute mwenyewe. Lakini mwingine anasema kwamba na kuunga mkono Gigi, fanya kweli. Huyu anasema kwamba mbona kama Jux ni mweupe. Lakini huyu hapa anasema kwamba Juma Jux atakuwa kashamaliza hilo. Watu wakiwa wamedoubt kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen. Hicho ni kitu ambacho kimetokea jijini Arusha, walipokuwa na show la Wasafi, walikuwa na kiwasha kule Usafini Arusha, na sasa hivi wanaelekea kule mkoani Mwanza, na show hiyo pia itaendelea, pia itaenda kuwakutanisha hawa hawa wawili, namzungumzia Juma Jux pamoja na GIGY Money. Kuna chochote kinachoendelea, tukipata habari kamili kuhusiana na wawili hawa, kama kuna kitu kina happen kutokana na picha ambazo zimezua gumzo mitandaoni, tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamis. Nikusihi tu kwamba usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza mara moja and then itakujia kengele. Ile kengele pia make sure kwamba umeibonyeza mara moja ili ku turn on your notification pale tu ambapo tunatupia habari, unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zetu. Nikwambie tu mimi nitakuwa sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakie siku njema, lakini pia usiku mwema kwako. Queen of Social Media, I'm out.